Ni muda wa kulala Akili. Oh, lakini bado hujamaliza kusoma gazeti lako. Aha, labda mama yako anaweza kukusomea gazeti kama hadithi kabla ya kulala. Oh, gazeti hili linahusu mboga mboga tamu. Baadhi ya mboga mboga zinaota chini ya ardhi. Akili, unaweza kutuonyesha neno la kwanza? Ah, ndiyo, vizuri sana. Ehe, na sasa tunaendelea kusoma wapi? Ehe, watoto, mnaweza kumwonyesha Akili tunaendelea kusoma wapi?
Hivi. Aha!
Ndiyo, tunaendelea kusoma kuelekea upande wa kulia. Vizuri sana, kazi nzuri Akili. Oh, Akili analala. Wow, hapa ni pazuri sana. Ha, kuna mimea na bwawa. Ha, na hata bustani ya mboga mboga.
Lala Land!
Ndiyo Akili, upo Lala Land. Na nani anaishi Lala Land?
Happy Hippo! Wow, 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 wow. Bush Baby! Roar! Little Lion! Huh?
Rafiki zako wako wapi? Ni nini Akili?
Mmm.
Oh, ni pipi.
Yummy, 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 yummy!
Akili, hiyo ni pipi yako?
No.
Unafikiri ule hiyo pipi? Watoto, Akili ale pipi kweli hata kama sio ya kwake?
Hapana! Mmm.
Oh, Akili, sidhani kama ulitakiwa kula hiyo pipi.
Small.
Kweli kabisa, hiyo pipi imekufanya kuwa mdogo kama siafu.
Akili, Akili. Happy Hippo? Little Lion?
Ah, walikula pipi pia.
Bush Baby? We are small.
Uko sahihi. Nyote mmekuwa wadogo. Mtawezaje kurudi kuwa wakubwa tena? Ehe, rudia tena Bush Baby.
Vegetables.
Aha, wazo zuri. Mboga mboga zinatusaidia kukua na kuwa na nguvu. Inabidi muende kwenye bustani ya mboga mboga.
There!
Oho, kwa kuwa mmekuwa wadogo, ndiyo maana bustani ya mboga mboga imekuwa mbali kweli.
We can do it!
Safi sana Happy Hippo. Jiamini, eh? Mtaweza kufika, najua mtaweza.
Let's go! Roar! Look!
Ah, jani liko juu sana. Nani ataweza kulifikia?
Roar! I can do it! You can do it, little lion. You can do it!
Nyie ni rafiki wazuri sana. Mnamtia moyo Little Lion ili ajiamini.
Woohoo! Go, little lion! Well done, little lion. Well done!
Mmetumia maneno mazuri.
Rafiki zetu wakifanya vizuri, tunaweza kuwaambia vizuri sana. Mnaweza kutumia jani kama boti.
Huh?
Oh, lakini boti haliendi.
I can do it. Yay, Happy Hippo, you can do it! Woohoo!
Wow, mmefika upande wa pili. Happy Hippo alifanya vizuri sana. Ehe, mnatakiwa kumwambia nini?
Well done!
Ndiyo, tumwambie vizuri sana. Oh, Kiwavi yeye anajua jinsi ya kutambaa kwenye majani marefu.
Let's jump! You can do it! You can do it, Bush Baby.
Uhu! Umeweza Bush Baby. Ehe, sasa mnatakiwa kumwambia nini Bush Baby?
Well done!
Well done, well done, well done, you did a good job. Well done, well done, well done, you did it. Well done, well done, well done, you did a good job. Well done, well done, well done, you did it.
Na vizuri sana rafiki, mmefika kwenye bustani ya mboga mboga.
Huh? No vegetables?
Ha! Mboga mboga ziko wapi? Oh, usijali Bush Baby. Najua rafiki zako watakusaidia kuwa mkubwa tena.
I know. I can do it.
Aha, Akili amekumbuka. Huwa baadhi ya mboga mboga zinaota chini ya ardhi. Anatakiwa kuivuta ili ajue ni mboga gani.
Akili.
Mother?
Oh, Akili, mama yako anakuita. Lazima ukue na kuwa mkubwa ili utafute Supalulu na kurudi nyumbani. Haraka haraka, msaidieni Akili kuvuta kwa nguvu. Wow, mmeweza! Na ni karoti kubwa.
Well done!
Well done, Akili.
Big!
Ndiyo, karoti ni kubwa sana. Mle karoti ili mkue.
Let's eat!
Yum, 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 yum.
Yay! Well done!
Ona, mmekuwa wakubwa tena.
Well done!
Vizuri sana rafiki. Lakini Bush Baby bado anakula. Usile sana Bush Baby, utakuwa sana. Bush Baby amekula nyingi sana na sasa amekuwa mkubwa sana.
Big Bush Baby. Supalulu.
Oh, umefikia Supalulu na sasa unaweza kurudi nyumbani.
Bye, Happy Hippo. Bye, Bush Baby. Bye, Little Lion. Bye-bye, Akili.
Leo atamwangalia mdogo wake akijaribu kutembea. Na akitembea hatua za kwanza atamwambia. Na usiku Supalulu itampeleka Akili kwenye safari nyingine Lala Land.
Hey What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi V, herufi V, herufi V, herufi V. Nionyeshe herufi V.
Wow! Herufi V.
Herufi V ni mwanasayansi. He, inafurahisha eh? Leo herufi V inataka kutengeneza supalulu. Unaweza kutengeneza supalulu wapi?
Shule.
Ndiyo, herufi V inahitaji kwenda shule kutengeneza supalulu yake. Lakini herufi V utafikaje shule? Oh, jamani, gari limegoma kuwaka. Sawa kabisa. Ili gari liwake inahitaji wote tutoe sauti ya herufi V. Hiyo ni sauti gani? Watoto, semeni v, v, v. Vrum, herufi V, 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 v. Safi sana watoto, tumefika shuleni. Ah, shule imefungwa. Ndiyo, inabidi tuchore herufi V ili kufungua mlango. Watoto, hebu tuionyeshe herufi V jinsi ya kuchora herufi V. Andaeni vidole vyenu. Tunaanzia wapi?
Juu.
Ndiyo, tunaanzia juu. Kisha tunashuka chini na kupanda juu tena. Herufi V. Usijali herufi V, tunaweza kufungua pamoja. Watoto, andaeni vidole vyenu kufuatisha umbo tena. Tunaanzia juu, kisha tunashuka chini na kupanda juu tena. Herufi V. Watoto, mmeweza, mmeisaidia herufi V kufungua mlango wa shule. Wow! Hii ni mashine ya kutengeneza supalulu. Herufi V, uko tayari kutengeneza? Ndiyo, lazima uvae miwani ya usalama wa kulinda macho yako. Sasa herufi V ipo tayari kutengeneza.
Yeah!
Oh, mashine imegoma kuwaka. Ona, kuna kipande kinachokosekana. Kina umbo la herufi gani?
Herufi V.
Ndiyo, inabidi tutafute kipande cha umbo la herufi V. Watoto, kipande kipi kinaonekana kama herufi V?
Ile pale herufi V.
Safi sana, mmekipata kipande cha mwisho cha mashine ya kutengeneza supalulu. Mashine inafanya kazi sasa. Tunahitaji kuongeza juisi ya supalulu. Watoto, herufi V inahitaji msaada wenu. Ichague chupa gani?
Herufi V.
Watoto, nyosheni kidole cha chupa ya herufi V. Ipi ni herufi V?
Ile pale.
Safi sana watoto. Sasa anaweza kutengeneza. Jamani, umeme umekatika. Watoto, haraka, semeni v, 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 kuwasha mashine. Hivyo hivyo watoto, ongezeni sauti zaidi. Ona, ni supalulu. Watoto, herufi V mmeweza.
Mimi ni herufi V. Ninatoa sauti.
Mama, mama, sikiliza.
Ehe.
A, I, G.
Safi sana mwanangu. Tena kuna kitu nimekiona hapa kitakusaidia na utakifurahia.
Wajua shule zinakaribia kufunguliwa? Hivi mwanao yuko tayari? Anza kumfundisha alfabeti kwa kutumia app yetu mpya ya Herufi na Akili inayopatikana sasa bure kupitia Google Play. App hii itamwonyesha mwanao jinsi ya kutamka herufi na maneno kwa Kiswahili fasaha. Kwenye menu kuu ya simu yako, nenda kwenye Play Store kama hivi. Kwenye sehemu ya kutafuta, andika Herufi na Akili na utaona app yetu. Bonyeza install na app itaanza kudownload. Ikimaliza, utakuta app kwenye menu kuu. Fungua app na ufurahie Herufi na Akili.
Eti tule embe, veni familia, furahi familia, gauni, gauni, heli kwa hatua, hesabu hatua.
Kumbuka, app hii inapatikana bure. Unangoja nini? Itafute sasa, umpe mwanao mwanzo bora wa elimu.
F, G, H, tujifunze kwa furaha.
Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Napenda kuhesabu, napenda kuhesabu, twende tuhesabu wote. Nyuki nyuki wahesabu nami, hesabu kila moja kwa kidole. 1, 2, 3, 4, 5. Wa mwisho ni 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nyuki wako watano. Zum, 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 zum. Zum, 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 zum. Nyani, nyani wahesabu nami, hesabu kila moja kwa kidole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wa mwisho ni 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nyani wako 8. U, U, A, A, U, U, A, A, U, U, A, A, U, U, A. Kuku, kuku wahesabu nami, hesabu kila moja kwa kidole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wa mwisho ni 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuku wako 10. Clack, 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 clack. Clack, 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 clack. Yeah!
1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Ilikuwa siku ya kwanza ya mimi kwenda shule. Ni siku kubwa kwangu kwa sababu nitakutana na watu wapya na kujifunza vitu vipya. Nilikuwa nataka kujifunza kuandika jina langu kama dada yangu. Lakini tulipofika shuleni, mama aliniambia kwamba hawezi kubaki na mimi, maana shule ni kwa ajili ya watoto tu. Sikutaka mama aondoke. Ataenda wapi? Atarudi baada ya muda gani? Na nikimuhitaji je? Nilikuwa naogopa kama mama hatorudi, nani atanikumbatia na kunilisha na kunihadithia? Lakini mama akaniambia,
Usiogope Huruma, muda wa shule ukiisha nitakuja kukuchukua na utaniambia kuhusu mwalimu wako mpya na rafiki zako wapya na vitu vyote vipya ulivyojifunza.
alafu akaondoka. Niliwaza atarudi kweli? Alafu mtoto mwingine akanishika begani akaniambia,
Usijali, mimi pia niliogopa baba yangu aliponiacha shuleni mara ya kwanza. Lakini kila siku shule ikiisha huwa anarudi kunichukua na ananikumbatia sana.
bado nilikuwa naogopa. Huyo mtoto anasema ukweli? Mama atarudi kunichukua kweli? Kwa pamoja tulivuta pumzi. Ha, ha. Nikaamua kujaribu shule. Tulijifunza herufi na namba na kukaa chini kwenye duara na kucheza michezo. Ilinifurahisha sana. Na muda wa shule ulipoisha, nilimuona mama akisubiri kunichukua. Mama alirudi kama alivyoahidi. Na kesho yake aliponiacha shuleni, nilikuwa naogopa kidogo tu kwa sababu nilijua atarudi. Na siku iliyofuata sikuogopa kabisa mpaka nilipotakiwa kuaga marafiki zangu. Lakini waliniambia, usijali, tutaonana tena shuleni kesho. Sio rahisi kuona kuwa mama yangu na rafiki zangu wanatakiwa kuondoka, lakini najua watarudi.
Akili, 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 akili. Little lion, little lion, little lion, little lion. Happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo. Bush